Wakati elimu inapozidi kuwa nguzo muhimu katika jamii, wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka eneo la Ukambani kwa ushirikiano na shirika la Ukamba Network Vamwe limeendeleza mradi wao wa kutoa ushauri kwa shule za upili ambazo zimekuwa zikipata alama ya 5 na chini katika matokeo yao ya mtihani wa kitaifa wa KCSE hapo awali ili kuinua viwango vya elimu katika eneo hilo la Ukambani.
Our role, we come back to the society to mentor our young ones. We've partnered with the university students from our region to come and talk to our children. Our intention is to raise the standards of our schools and as well to raise the standards of education. Other than now the motivation and mentorship, we shall as well be rewarding the top performers.
Mradi huo vilevile unalenga kujenga mazingira salama kwa wanafunzi kujadili matatizo na changamoto wanazopitia, kwani wanahisi kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanawaelewa vizuri zaidi. Ni kufuatia kuongezeka kwa visa vya maandamano na uharibifu wa mali shuleni, Lenny Kivuva ambaye ni mwenyekiti wa Ukamba Network Vamwe amebaini kuwa wamefanikiwa kuzungumza na wanafunzi hawa kuhusu njia mbadala za kuyatatua matatizo shuleni.
We are having a number of topics that we're talking to. We're talking about drugs, we're talking about academics, we're talking about discipline. So many things that we're talking to the children. We as well, because these are Gen Zs, we've brought in the university students, the people who understand them well, the people who understand them better, to talk to them and at least get to understand them well. However, we're talking to them to tell them there are many ways to solve their issues. You don't need to ban schools to communicate to the administration.
Kwa upande mwingine, wanafunzi wa kutoka shule hizi wamekiri kuwa mradi huo wa ushauri umejiri wakati mwafaka, kwani wameweza kusoma mengi ikiwemo athari ya matumizi ya dawa za kulevya, shinikizo la kirika pamoja na kupokea bidhaa za matumizi kama vile sodo, wakisifia kuwa mpango huu utawawezesha kuendelea na masomo yao vyema.
We as Mwangaza, we are very happy because they have taught us so many things. First about our careers. We also learn about time management, discipline, peer pressure.
Nilikuwa nataka kufanya career ya wakili, lakini sikuwa naelewa mambo kama hayo, lakini kwa uwezo wao nimeweza kujua masomo gani ambayo nitaweza kutia fora.
Masi Sami, Undugu TV.